Unakuja kwako kwa sababu gani? Kwa sababu cha kwanza haukuwa unajua kwa habari ya siri za uzima, lakini sasa tayari unajua. Nakupa kinga ili kesho ugonjwa ukirudi useme hivi, mtumishi alichofundisha sio kweli. Hapana, nakufundisha tena hivi kwamba kinachosababisha wewe uendelee kuwa hai na uzima wako ujae moyoni ni kuwa mtu wa kusikiliza neno la Mungu kila wakati, kwa sababu nimekuambia Mungu anajifunua kwa kiwango unachomfahamu. Mungu hawezi kujifunua zaidi ya kiwango unachomjua. Kama Mungu anamjua kwa kiwango cha kilo 2, atakuja kwako kwa kiwango cha kilo 2. Kwa leo hii nimekuponya ugonjwa wa kilo 2 ukiwa huna Mungu. Sasa hivi ugonjwa wa kilo 3 ukija utafeli tena, mpaka uwe na kiwango cha ufahamu zaidi ya kilo 2 ndio utaondoa ugonjwa. Haleluya. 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 Nataka nikwambie jambo moja muhimu sana, mtu wa Mungu. Huyu Yesu ambaye tunamwamini sisi alishatuponya magonjwa yetu yote. Okay, kuna mtu anasema hivi, kivipi? Mbona sielewi? Fungua Isaya 53:3. Isaya 53:3. Maanake Yesu alishakuponya na magonjwa yaliyoko leo, yaliyopita na yajayo. Hakuna ugonjwa mpya utakaoibuka ambao Yesu ana dawa nao. Muone yule pale anasema hivi, hata corona mtumishi. Kwani umekufa na corona?
Yes.
Sasa maanake semesha kuponya. Kuna watu mmeumwa corona hapa hata mjijui na mmepona tu bila hata kupimwa. Yesu yuko kazini wewe. Alishamalizaga magonjwa yote. Ila tu fahamu ndio ulikuwa umefungwa. Ashukuriwe Mungu, fahamu wako umefunguka.
Yes.
Sasa hivi udhaifu ukija unajua jinsi ya kuishi nao. Wacha tusome maandiko mawili afu tupae, tupae, tupae. Afu nafika mbele hapo.
Yes.
Watumishi wa Mungu wanaendelea na kazi.
Ninasoma kama ilivyoandikwa.
Leo nakuhakikishia udhaifu ulionao usipouacha hapa, wewe hujanielewa somo.
Yes. Yes.
Hakuna ugonjwa utakaoondoka hapa kwenye uwepo wa Mungu leo, hakuna.
Yes. Yes.
Yaani mafundisho haya ugonjwa ubaki. Elimu hii ugonjwa ubaki. Kwa hiyo ukiona ugonjwa umebaki, maana yake sema hivi, mimi ndio mwenye shida, wala sio nabii aliyeniombea, wala sio mafundisho. Ni mimi. Imani yangu anayemwamini ni ndo. Okay, ngoja tusome. Ni ndogo sio ndoto.
Isaya 53 mstari wa 3.
Ndio.
Biblia inasema, alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao.
Ndio. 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 Ndio.
Alidharauliwa wala hatukumuheshimu kuwa kitu.
Ndio. Ndio.
Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu
Ndio. Ndio. Aha. Amepigwa, tulimdhania kuwa amepigwa. Amepigwa na Mungu na kuteswa.
na kuteswa, bali alijeruhiwa
Bali alijeruhiwa. Sema alijeruhiwa. Ehe.
kwa makosa yetu.
Kwa makosa yetu wenyewe, kwa ugonjwa wangu mwenyewe, kwa maskini wangu mwenyewe. Hujanielewa? Hujanielewa? Kwa hiyo nyinyi sio wagonjwa, nyinyi sio maskini, wala nyinyi hamna udhaifu wowote. Kwa sababu kama Biblia inasema hivi, amejeruhiwa kwa makosa yangu mwenyewe. Nitamani mtu aseme amen. Kwa sababu Yesu ana makosa.
Yes.
Si Yesu amejeruhiwa kwa ajili yake?
Yes.
Ehe, twende mtumishi wa tuanzie hapo. Alijeruhiwa.
Alijeruhiwa,
Alijeruhiwa.
alichubuliwa kwa maovu yetu.
Alichubuliwa kwa maovu yetu, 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 yetu.
Yes.
Kwa hiyo kumbe ile dhambi iliyokuwa nayo Yesu ameshaifuta tayari. Dhambi alishafuta tayari. Una haki ya kuwa mzima, una haki ya kuwa mzima, una haki ya kuwa mzima, una haki ya kuwa mzima. Yesu ameshamaliza kazi. Yesu ameshamaliza kazi. Sina haki ya kuumwa tena. Alichubuliwa kwa magonjwa yangu, alichubuliwa kwa mateso yangu, alichubuliwa kwa dhambi zangu, ameshachubuliwa. Na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Siwezi kuumwa tena. Yesu alishamaliza kazi. Alichubuliwa tayari, amepigwa tayari.
Yes.
Kwa nini amepigwa? Kwa sababu ya dhambi zangu. Kwa nini amepigwa? Kwa sababu ya magonjwa yangu. Na haikutosha, kwa kupigwa kwake sisi tumefanyaje?
Tumepona.
Sio tutapona, tulishapona kwa kupigwa kwake. Mimi nimepona.
Yes.
Nimepona.
Yes.
Siwezi kuumwa mimi. Yesu ameponya yangu. Uzima ni haki yangu. Siwezi kuumwa kisukari, siwezi kuumwa na typhoid. Yesu ameshapigwa tayari. Kwa kupigwa kwake. Haleluya. Kama Yesu amechubuliwa kwa dhambi zangu, kwa magonjwa yangu, kwa nini niendelee kuumwa? Maana yake mimi ndo mjinga, sifahamu. Yes. Amen. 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 Kama jirani kuna sherehe, Haujapewa kadi haimaanishi kwamba pilau haitalika. Pilau itafanyaje?
Talika.
Ila wewe mwenyewe hujali.
Jaalikwa.
Kwa hiyo ukiendelea kuumwa ni wewe. Yesu alishafanyaje? Alishatuponya. Sasa ngoja nikwambie, ugonjwa wa sasa ameuponya, uliopita ameuponya, ujao mwakani.
Ameuponya.
Kwa nini niumwe?
Yes.
Kwa nini niumwe?
Yes.
Mlokole mzima, yaani mimi kila siku tumbo. He? Mlokole, acha wokovu, kanywe bia.
Akanywa
Kanywe bia, kanywe bia, yani acha wokovu. Utaumwaje na una Yesu? Yaani acha wokovu kabisa, kanywe bia. Kwa sababu mpaka unaumwa maana yake kuna kitu umekosa. Biblia imesemaje? Weka nini? Maagizo wapi? Kwa hiyo ukiumwa maana yake hujaweka maagizo ya nani?
moyoni
Kwa hiyo kunywa bia haitakuwa dhambi ya kwanza. Ya kwanza ilikuwa ni kutotii maelezo ya nani?
ya Mungu.
Kwa hiyo ulishafanya dhambi mapema. Kwa hiyo hautaenda motoni kwa sababu umekunywa bia. Hapana. Ni kwa sababu umefanyaje? Umemwasi?
Mungu moyoni neno.
Hujaweka nini? Nimefundisha kwa level kubwa. Kama hujaelewa hilo la kunywa bia futa. Ila kama umeelewa ibebe. Au kwa tuliondoe tuseme hivi.
Amina.
Enda duniani kafanya starehe zote sasa. Kwa sababu maelekezo ya Mungu umekataa kuyaweka. Si ndio? Si ndio? Haimaanishi kwamba hautaumwa. Ugonjwa utakuja lakini hauwezi kubaki. Yaani ugonjwa ukija kwangu nasema wewe umepita pitaje? Cha kwanza nakagua moyoni. Kuna maelekezo ya Mungu sijaweka sawa? Hapana, nimeweka sawa. Kwa hiyo hii ni mbinu ya nani? Ufahamu wangu unaniambiaje? Uzima wangu uko wapi? Moyoni, si ndio?
Ne moyoni
Uzima uko wapi? Na moyoni umeingiaje kupitia nini? Kupitia nini? Ufahamu. Ufahamu umekujaje kwa njia ya nini? Ya neno.
neno.
Kwa hiyo neno nasemaje? Kwa kupigwa kwa Yesu nimefanyaje?
Nimepona.
Nimepona. Kwa hiyo ndo kanuni ambayo ninayo. Naanza kusema hivi, katika jina la Yesu, mahali popote ambapo baba yangu Mungu nimetenda dhambi, sijafanya sawa sawa ulivyotaka, naomba unisamehe. Jambo la kwanza. Amen. Jambo la kwanza. Jambo la pili, tayari umesema mtu akiwa ndani yako, ya kale yamepita. Kwa hiyo kama nilikukosea, tayari umekwisha nisamehe tayari. Kwa na haki ya kuwa na mzima tena, na haki ya kuwa na ndoa nzuri tena, na haki ya kuwa na afya njema tena, na haki ya kuwa na amani tena, na haki ya kuishi vizuri tena.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu tayari nimeshasafishwa tayari. Ile dhambi ya zamani imetoka. Sina dhambi tena. Nina haki ya kuwa mzima. Biashara yangu iwe nzima.
Amina.
Ndoa yangu iwe nzima.
Amina. Amina.
Haleluya. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Kwa hiyo uzima wako unategemeana na wingi wa ufahamu wako.
Ne.
Amen.
Ne.
Wingi wa nini? Wa ufahamu. Kama uzima wako, kama ufahamu wako ni kidogo, na hata uzima wako utakuwa kidogo.
Kidogo.
Na ufahamu unakujaje? Kwa njia ya nini? Ya neno.
Ya neno.
Amen.
Amen.
Kwa njia ya nini?
Ya neno.
Ya neno. Okay. Tunakuja kwenye jambo lingine. Wangapi wamesha kwenda kwa madaktari kuponywa, kuhudumiwa hospitalini? Hiyo sio dhambi, kuhudumiwa huko hospitalini sio dhambi. Hizo akili Mungu ndiye amewekeza huko. Ehe, shusha mkono. Sasa ngoja tuogelee kidogo huko tunapaa. Amen. Tukitoka hapo moto unawaka hapa.
Yes.
Sema moto unawaka leo.
Moto unawaka.
Maana sehemu ambapo adui amekuonea ni kwa sababu alikuwa hajui kwamba una ufahamu. Leo hii ufahamu unao tayari. Kwamba siwezi kuteseka. Yesu amemaliza kazi. Yesu amemaliza kazi.
Amen.
Haleluya.
Yeah.
Mimi ni mtoto wa Mungu Bwana. Mchawi akiniona lazima aogope Bwana. Biashara yangu ikisimamisha lazima isimame. Afya yangu lazima ilindwe. Kwa nini? Nina Bwana.
Amina. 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 Amina.
Ushawahi kuona mwanamke ambaye ana mume anayempenda eh? Anapotembea barabarani, wanaposhikana mikono, si ndio? Mwanamke anayependwa na nani? Na mume wake. Yaani anapotembea namna hii, baby, how are you? Good. Anaenda zao, si ndio? Si ndio? Usiku wakati wa kulala hawalali ukiolela, anakumbatiwa binti vizuri. Anajisikiaje? Vizuri. Mimi bwana wangu ni nani? Ni Yesu. Ananilinda kulia, hai kushoto nalinda. Nyuma yangu analinda, mbele yangu analinda. Acha watu waendelee kuonewa. Watu wa duniani waendelee kuonewa. Wewe ambao una Mungu huwezi kuonewa. Wale duniani waendelee kuonewa. Na wakipigwa vizuri watakuja, tutahudumia tu.
Ne.
Haleluya.
Ne.
Haleluya. Tembea kifua mbele mwanangu. Una Yesu ndani yako aliyekukomboa kwa damu ya thamani. Umekombolewa kwa damu ya thamani. Tembea kifua mbele.
Ne.
Sema mimi ni mwana wa Mungu Bwana. Mimi ni mtoto wa Mungu Bwana.
Siwezi kubaki hapa hapa nilipo. Lazima niende ng'ambo ya pili. Lazima niende ng'ambo ya pili. Afya yangu lazima imarike. Siwezi kuteseka milele. Wakati wangu kung'ara umefika. Nuru yangu imekuja. Nuru yangu imekuja. Yes. Nakutabiria katika jina la Yesu. Haya, umetembea gizani kwa miaka mingi.
Hey!
Huu ni wakati wa kutembea kwenye nuru sasa.
Amen.
Giza limeondoka.
Amen.
Giza limeondoka mbele yako.
Yes.
Ni nuru sasa. Giza limeondoka.
Yes. I yes.
Giza limeondoka.
I receive. Hey. Hey.
Giza limeondoka.
Hey.
Fungua Zaburi ya 130 na 119 mstari wa 130. Nikwambie kitu.
Zaburi.
Zaburi ya 119 mstari wa 130. Jesus, nisikilize. Kwa nini biashara yako imefungwa? Ni kwa sababu ilikuwa wapi? Gizani. Amen. Nuru ilikuwa bado haijaja. Kwa nini ndoa yako ilikuwa inateseka? Kwa sababu ilikuwa wapi? Gizani. Nuru ilikuwa bado haijaja. Afya yako inakutesa kwa sababu ilikuwa wapi? Gizani. Nuru yako ilikuwa bado haijaja. Hey, Roho wa Bwana yu juu yangu saa hii kuwatangazia wote habari njema. Ni wakati wa kufunguliwa kwenu, ni wakati wa kufunguliwa kwenu, ni wakati wa kutembea na milango imejaa.
Ya.
Yes.
Hey. Hey.
Hey, hey, hey. Ukiwa na ufahamu wa Kristo, huwezi kuteseka.
Kabisa.
Kagonjwa kakija nakaambia wewe ishia huko huko.
Usinizoee.
Usinizoe. Kanaondoka. Yaani umekaa tu kizembe kizembe tu, tumbo linakuuma, unaanza kuharisha siku ya kwanza ya pili hospitalini. Una akili na una Yesu. Sio kama usiende. Kule tunaenda kuhakikisha tu kwamba jamani, nilikuwa na malaria, Yesu ameniponya. Kwa hiyo kwa sababu una vipimo, unaenda kwa kupima. Amen.
Amen.
Jana nikueleza hivi. Kuna kanisa lako litwalo wapi? Hospitalini. Chini ya mchungaji wako itwaye nani? Daktari. Unapeleka sadaka zako kila baada ya muda. Unapeleka nini? Sadaka zako. Kwa sababu umemwamini daktari. Kuna soma mtu wa Mungu hapo, kuna kitu nataka nifunue hapo. Soma.
Yes.
119 130. Sikiliza.
Ninasoma kama ilivyoandikwa.
Yes.
Kufafanusha maneno yako kwa tia nuru na kumfahamisha mjinga.
Kufafanusha maneno yako patia nuru. Hey. Na kumfahamisha mjinga. Sikiliza. Kufafanusha maneno yako maana yake ni kwamba kuyatafsiri maneno ya Mungu ukielewa kwamba okay, kumbe moyoni mwangu ndo kuna nini? Kuna uzima. Patia nuru. Kama nikwambia hivi, ulikuwa unaumwa kwa sababu ulikuwa wapi? Gizani. Nimesha kufanulia neno la Mungu tayari. Nuru si imeingia. Nuru si imeingia. Kwa ndoa yako ilikuwa gizani, ndio maana imekutesa. Kuanzia leo ukitoka hapa, tunatamka nuru kwenye ndoa yako katika jina la Yesu.
Yesu, pokea, pokea, pokea nuru, pokea kwa jina Yesu.
Biashara yako ilikuwa inakufa kufa kwa sababu nuru ilikosekana.
Yes.
Nimekuja kama nabii wa Bwana tokea Morogoro.
Pokea kwa jina Yesu.
Naitangaza nuru kwa jina la Yesu.
Napokea.
Naitangaza nuru kwa jina la Yesu. Naitangaza nuru kwa jina la Yesu. Yes. Nuru kwa jina la Yesu. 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 Nuru kwa jina la Yesu.
Napokea. Napokea.
Nuru kwenye kila eneo la maisha yako, nuru kwenye afya yako, nuru kwenye ndoa yako, nuru kwa watoto wako, nuru shambani kwako, nuru kila sehemu, hata kwenye nyumba uliyopanga, nuru inakwenda kung'ara kule, nuru inakwenda kule.
Yes. I yes. Yes.
Hauwezi kuteseka. Biblia inasema kila kitu unachokiona kiliumbwa kwa nini? Kwa neno, si ndio?
Yes.
Chochote unachokiona kiliumbwa kwa nini? Kwa neno. Maana yake chochote unachokiona kiliumbwa kwa nini? Kwa neno. Kwa kama mwilini mwangu kuna figo mbaya haifanyi kazi, nina mamlaka kuumba figo mpya kwa nini? Kwa neno. Nami natangaza katika jina la Yesu, figo ambayo haifanyi kazi, natangaza figo mpya kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Pokea, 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 pokea uzima kwa jina la Yesu.
Kiuno ambacho kinakusumbua, kiuno ambacho kinakusumbua, natangaza kiuno kipya katika jina la Yesu.
Pokea.
Tumbo ambalo ni tasa lizae katika jina la Yesu. Nasimama kwenye madhabahu ya mtumishi wa Bwana, natangaza kupokea kwako katika jina la Yesu. Pokea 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 katika jina la Yesu. Hawezi kuteseka milele. Hawezi kuteseka milele.
Yes.
Mateso yako yalikuwa ya muda tu. Bwana ametuma kwako nikueleze.
Yes. Yes.
Wakati kutembea kifua mbele, ukimuonyesha Kristo Yesu maishani mwako.
Yes. Yes.
Haleluya! Haleluya! Yesu akutendee mema. Ashangaze maadui zako.
Amen.
Ashangaze maadui zako. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nisikilize vizuri.
Amen.
Unapoenda hospitalini,
Yes.
unakabidhi mwili wako kwa daktari ambaye haujawahi kukagua vyeti vyake, haujawahi kukagua elimu yake, haujawahi kumwambia daktari, naomba nikague
Yes. Yes.
Uliolipa unadai. Unaenda mara ya kwanza ukapima, akupa dawa, hajakuponya. Umerudi tena. Ile dawa ile ya mwanzo unadai. Anakupa dawa nyingine, unalipia tena. Si ndio? Si ndio? Umetoa sadaka mara ya kwanza, ugonjwa hujaingia. Unashindwa kutoa sadaka ya pili, eti kwa sababu nimeshatoa tayari. Una kichaa. Mbona kule unatoa mara nyingi mpaka upone? Toa sadaka mpaka uhakikishe ugonjwa umefanyaje? Umeondoka. Kuna vifungo vingine haviwezi kufunguliwa kwa neno tu, lazima na sadaka pia, kwa sababu vifungo vingine vimefungwa na nguvu za giza, sio shetani. Magonjwa ambayo shetani ameyaleta yeye mwenyewe tunayamaliza kwa neno, lakini magonjwa ambayo mganga ameyaleta kwako tunayamaliza kwa sadaka. Ukubali ukatae, ndio kanuni. Kwa sababu mganga aliyekwenda kukuroga alipeleka nini? Sasa wewe mlango umefungwa na kufuli A, alafu neno na funguo B, itafungua? Lazima una funguo ile ile. Ametoa sadaka kwa waganga wa kienyeji, nasi tuna Mungu wetu huko. Tunatoa kwa Mungu wetu, anafungua sadaka zote, anafungua milango yote. Haleluya. Angalia mtu ajabu ulivyo mtu ajabu. Unaenda hospitalini kwa daktari ambaye hata hujamkagua elimu yake, hujui kiwango chake cha elimu. Unaenda unakabidhi mwili wako, anakufanyia operation, anakushona vizuri, unatoka unasema nimepona. Leo hii mtumishi wa Mungu ambaye nina habari njema toka kwa aliyekuumba wewe, na kuambia figo yako imepona, uvimbe wako umepona, tumbo lako limepona, unashindwa kuwa na amani na imani. Matatizo gani? Daktari ambaye hujakagua hata vitu vyake unamwamini. Alafu mtumishi wa Mungu ambaye anakueleza habari za mbinguni, humwamini. Wengine mnaenda kuumwa kwa sababu imani zenu juu ya magonjwa yenu ndogo. Yaani nabii anakuambia umepona, lakini unajikaza kusikilizia ugonjwa. Si umeshaombewa? Si ulikuwa huwezi kutembea? Si unaweza kutembea sasa hivi? Kwani usitembee tu akakuona tu wenyewe akasema amepona? Wewe mpaka tuanze. Kwani daktari kuambia umepona wewe unasemaga kichwa kimepona? Hebu ngoja nikitest. Naomba ni block, naomba ni ukuta mmoja hapa. Kimepona kichwa changu daktari. Kwa unatestiki hivi? Lakini huko eti Mungu ameshakuponya tayari, una amani. Amen, amen. Bado kwamba Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Zaburi ya 107 mstari wa 105. Sikiliza. Kufafanusha kwa maneno yako kwa tia nini? Kwa tia nuru. Kufafanusha kwa maneno ya Mungu kwa tia nuru. Kwa hiyo ile nuru ije kwako, nenda kwenye neno la Mungu, soma neno la Mungu, tafuta maarifa kwenye neno la Mungu. Fafanua maneno ya Mungu kwenye situation yako. Yaani unatakiwa uchukue biashara yako na uchukue Biblia yako.